Man, the mystery, the legend.
Haleluya. Wale ambao wageni ndio mara ya kwanza wanakuja, tunawakaribisheni sana Jehova Nisi. Haleluya. Hapa ni mahali fulani unapaona pako hivi tu, unapopaona wewe ndio hivyo hivyo, haijalishi pazuri au pabaya, I don't know, lakini you will see God here. Utamwona Mungu hapa akifanya utukufu wake mkubwa sana. Amen. Na utamwona Mungu akikuhudumia hatua kwa hatua. Jina la Bwana libarikiwe. Haleluya. Leo mimi sihubiri, amen. Leo mimi sifundishi. Mungu amempa neema mama prophet atuhudumie leo. Haleluya. Kwa hiyo leo tunahudumiwa na mama. Are you happy? Are you happy? Are you happy? Najua kuna kitu utapokea kutoka kwa mama, eh? Mimi namwamini na najua kuna pahala Mungu amemwandaa atatufundisha leo. Mama, welcome. Clap hands for Jesus.
Haleluya. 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 Nataka nisikie ile amina kubwa. Haleluya. Oh, asante Bwana Yesu, asante Mfalme wa amani. Ninakutukuza kwa ajili ya asubuhi njema. Asante Mungu kwa maana imekupendeza leo mtoto wako nisimame kwenye madhabahu yako. Najua Mungu liko jambo ambalo unataka kusema na watoto wako kupitia kinywa cha mtumishi wako. Ama Mungu kanitumie sawasawa na utukufu wako katika jina la Yesu Kristo. Baba, ninaomba akili yangu isiwe na matunda, ila wewe Roho Mtakatifu useme pamoja na watoto kupitia kinywa changu sawasawa na utukufu wako katika jina la Yesu Kristo. Baba, ninakuja mbele zako sasa kufungua fahamu za watoto wako ili wakaweze kusikia lile neno lako likaingia ndani yao na likafanyike baraka kwenye maisha yao katika jina la Yesu Kristo. Ninamkemea yule ibilisi, yule alaye, yule aliye muovu kwenye maisha yao, asiwazuie Mungu asiweze kusikia neno lako sawa sawa na utukufu wako katika jina la Yesu. Baba, nakushukuru, asante kwa maana wewe ni mwaminifu sana. Katika jina lako Yesu Baba tumeomba, amen. Haleluya. Haleluya. Ninamshukuru Mungu kunipa kibali siku ya leo tena kusimama mahali hapa. Amen. Ninajua kwamba neno la leo litakubariki kwa namna moja ama nyingine. Haleluya. Na ninatambua kwamba uko tayari kusikia leo Mungu anasema kitu gani kwenye maisha yako. Natamani mtu mmoja akiondoka leo asiondoke vile alikuja, bali aondoke amepokea kitu kutoka kwa Bwana. Haleluya. Haleluya. Amen. Basi naomba tukae. Kaa tu taratibu uweponi mwa Bwana. Haleluya. Iko neema ya Mungu ambayo inakwenda kuonekana mahali hapa siku ya leo na itakubariki sana. Amen. Haleluya. Ninamshukuru Mungu kwa ajili ya nafasi hii. Nilipoambiwa kwamba utasimama kusema na wana wa Mungu, nikajiuliza, "Ee Bwana, naenda kusema nini?" Amina. Nikamwambia Mungu, niongoze sawasawa na mapenzi yako, nikatende sawasawa na utukufu wako. Amen. Haleluya. Lipo jambo ambalo Mungu amependa tuseme siku ya leo, tusemezane mimi pamoja na wewe. Mungu anataka kusema nawe juu ya jambo hilo. Amen. Na ninaomba usikilize kwa masikio yote ya rohoni na ya mwilini. Amen. Fungua masikio yako ya mwilini ukasikie kile Mungu anasema siku ya leo. Fungua masikio yako ya rohoni ukasikie kile Mungu anasema nawe siku ya leo. Haleluya. Kimeyeyuka. Haleluya. Thank you, Jesus. Mwambie jirani yako, tenga muda kwa ajili ya Bwana. Mwambie tenga muda kwa ajili ya Bwana. Haleluya.
Haleluya. Watu wengi sana wamekuwa bize na mambo yao. Amen. Halafu wameacha kuweka muda kwa ajili ya Bwana kwenye maisha yao, na hiyo imegeuka kuwa laana kubwa kwenye maisha yao, na ndicho ambacho kimefanya wapitie mapito wanayopitia, kwa sababu hawajatenga muda maalum kwa ajili ya Bwana. Haleluya. Hawajampatia Mungu nafasi kwenye maisha yao, hawajatenga muda maalum wa kukutana na Mungu. Haleluya. Kila siku wako busy. Haleluya. Nimekuwa nikikutana na watu wengi sana. Haleluya. Mtu unamwona siku nyingi alija kanisani na ukimuuliza kwa nini hujaja, atakwambia nilikuwa busy, mambo mengi sana mama. Yaani nina vitu vingi napitia jamani. Hii 1 2 3 4 5, anaweza kukuelezea mlolongo wa vitu. Amen. Kwamba amekuwa busy sana mpaka amekosa muda wa kufika madhabahuni kwa Bwana. Amekosa muda wa kufika mbele za Bwana, kujihudhurisha mbele za Bwana. Haleluya. Muulize jirani yako, je, uko busy sana? Muulize, je, uko busy sana? Mwambie punguza huo ubize. Haleluya. Muulize jirani yako, uko busy sana? Halafu mwambie punguza ubize. Haleluya. Haleluya. Nimekuwa nikikutana na watu unamuuliza, wewe mbona huonekani kanisani? Anakwambia ni mama hii. Yaani nikianza kupanga ratiba yangu kuanzia asubuhi, nikiamka kazini, nikitoka kazini watoto, sijui nikitoka kazini mara sijui biashara, nikitoka kazini mara mume wangu sijui 1 2 3 4 5. Hey, nikitoka kazini sijaenda kumwona mama mdogo siku nyingi. Yaani watu wana ratiba ambayo iko busy every now and then, lakini katika ratiba yao hakuna nafasi ya Bwana. Tumpatie Mungu first priorities kwenye maisha yetu, ndipo ambapo tutaona vitu kwenye maisha yetu vikienda. Haleluya. Yeye ndiye aliyetuumba sisi kwa sura na mfano wake. Yeye ndiye ametaka saa hii tuwe tunapumua. Yeye ndiye ametaka saa hii tuwe hivi tulivyo. Haleluya. Yeye ana uwezo wa kusema pumzi simama, huyo mtu arejee mavumbini. Haleluya. Unapaswa kumpa first priority kuliko bosi wako. Amen. Kuliko biashara yako, kuliko watoto wako, kuliko mume wako. Kwa sababu yeye Mungu amekupatia huyo mume, yeye Mungu amekupatia hao watoto, yeye Mungu amekupatia hiyo biashara, yeye Mungu amekupatia hiyo kazi. Akiamua kuichukua muda wowote, huna kazi. Akiamua kumchukua mume muda wowote, huna mume. Akiamua kuchukua watoto muda wowote, huna watoto. Na ndio maana kuna watu walishangaa kama wewe mbona umeondoka umemwacha mtoto mdogo sana, umesafiri kwenda Marekani akiwa na 8 months. I was laughing. Nikasema okay, hujui. Haleluya. Kuna watu walisema, nikasema no, hujui nini napita. Sauti imekuja, ondoka, safiri, nenda kafanya huduma. Halafu mimi nimwambie Bwana siwezi kwenda kwa sababu God amenipa mtoto na mtoto mdogo. Okay, you love your daughter so much. I'm taking her. Then you remain the way you are. I love my daughter. Amen. Nisingependa Mungu aniadhibu kupitia mtoto wangu. Hallelujah. And that's why I surrendered. God, it is okay. I am going with tears, but I know God, wewe utanisimamia. Ninajua wewe Mungu umetaka nisafiri, mtoto wangu utalinda wewe. Hallelujah. The day I left my daughter, nilimwambia Bwana namweka mikononi mwako. The way nilivyomwacha ndivyo nitakavyomkuta. Tena nitamkuta akiwa vizuri zaidi. Huenda mimi ningekuwepo nisingemtunza vile ambavyo wewe umemtunza. Haleluya. Nimerudi nimekuta mtoto yuko vizuri, hajapata shida namna yoyote, kwa sababu niliamua kwamba Bwana, ninajitoa kwa ajili ya kazi yako, nitatumika kwa kazi yako, ninashughulika na ya kwako wakati wewe unashughulika na ya kwangu. Haleluya somebody. Haleluya. Lakini ningekuwa mkaidi, huenda saa hii ningekuwa na mengine. Amen. Ningebaki na mtoto hapa na mtoto angekuwa hospitalized. Amen. Ningeanza, Bwana, nimekukosea nini Mungu wangu? Kumbe I didn't hear the voice of God. Haleluya. Tenga muda wako kwa ajili ya Bwana, jihudhurishe mbele za Mungu. Kaa vizuri Yani kwamba every Sunday ni utaratibu tu we go to church, lakini from Monday to when, I mean to Saturday mtu hajapiga hata magoti kumwambia Baba ninakushukuru, hajapiga hata magoti kumwambia Mungu juu ya maisha yake. Haleluya! Kuna watu wanasali Sunday to Sunday. Amen. Au basi anaamka tu ile asubuhi mara moja akamkumbuka Bwana, lakini usiku akifika kitandani akisema Baba, katika jina la Yesu, kalala usingizi. Haleluya. Hivi jana nilikuwa naomba, halafu ikawaje nikalala usingizi. Haleluya. Haleluya. Watu wengi wamekuwa busy na mambo yao na kumsahau Mungu. Amen. Amen. Na kuna watu ambao wako busy na vitu ambavyo havina utukufu. Sema tena, kuna watu wako busy na vitu ambavyo havina utukufu na wamemsahau Bwana. Kuna watu ambao yuko busy na simu yake 24/7 anachati. Haleluya. Mara anaingia Instagram, mara anaingia WhatsApp, mara anaingia Facebook. Amerudi sijui kwenye message za kawaida. Amepokea message, amechatiana na rafiki yake kidogo, kafanya vingine vingine, na ndipo mambo ambapo shetani anaingilia hapo hapo kupitia chatting. Haleluya. Ndio maana watu wengi unakuta wanamkosea Mungu kupitia hizi smartphones. Amen. Haleluya. Hizi WhatsApp hizi zinaharibu watu. Amen. Hizi WhatsApp hizi watu wanatumiana picha za ajabu. Hizi Instagram hizi watu wanaangalia vitu vya ajabu visivyo na utukufu mbele za Mungu. Haleluya. Haleluya. Lakini ule muda ambao ulikuwa unatumia simu yako kuangalia WhatsApp, kuangalia Instagram, kuangalia Facebook, ungetumia ule muda kusema na Mungu, ungekuwa umejiweka kwenye nafasi fulani katika ulimwengu wa roho, alafu ungefika mahali shetani akusumbui, ungefika mahali ukimtazama shetani anamwambia toka, nimekuona, umwambie ondoka, achilia maisha yangu. Haleluya. Kwa sababu Bwana angekuweka mahali pa juu ambapo shetani hawezi kukufikia, mahali ambapo hawezi kukugusa maisha yako. Ungekuta kazi haisumbui, ungekuta watoto hawakusumbui, ungekuta ndoa yako haikusumbui, kwa sababu uko busy na Bwana. Haleluya. Lakini busy na WhatsApp, busy na Instagram, busy na Facebook haikufikishi popote. Hebu mwambie jirani yako, tenga muda kwa ajili ya Bwana. Mwambie tenga muda wako kwa ajili ya Bwana. Haleluya. Haleluya. Kuna watu wako busy na kitchen party, usinipime. Yaani asikwambie mtu. Kwa mama fulani kuna kitchen party, nakwambia safari hii hivi nitatoka na mparo gani? Hivi kiwalo gani? Yaani mtu anaanza kufikiria. Nivaeje? Nitokezeje kwenye kitchen party? Lazima wanione, watakoma this time. Haleluya. Kuna watu wako busy, kuna harusi ya mama fulani. Yaani ndio hivyo yani. Mama fulani leo harusi yake, yaani natakiwa nipendeze, ili nikasijachangia jamani. Sijui 1 2 3 4 5. Lakini katika mambo ya Mungu wewe mtu hana time. Mwambie kuna mchango. Yule katembea. Haleluya. Vya Bwana ni vya muhimu sana kuliko hizo harusi, kuliko hizo kitchen parties, kuliko hivyo vikao ambavyo mnakaa huko nje. Tenga muda wako kwa ajili ya Bwana. Hebu jihudhurishe mbele za Mungu. Hebu kaa kwenye uwepo wa Mungu masaa yote. Halafu utaniambia kama kwenye maisha yako kuna shida itakusumbua. Haleluya. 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 Watu wako busy na mambo mengine. Amen. Haleluya. Sasa sikia mtu hapo, maisha yamesumbua kidogo, anaona vitu haviendi. Okay. Mama fulani mwenzio, siku hizi mambo yangu hayaendi, yamekwama, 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 yamekwama. Mama nani? Bwana, kuna mtaalamu sehemu fulani. Unasemaje? Kuna mtaalamu sehemu fulani. Bwana, naomba nipeleke. Yaani uko lazima mtu asilale. Mtaalamu ni muwahi asubuhi na mapema, saa 11 mtu ameamka anaenda kwa mtaalamu. Lakini sasa saa 11 mtu ameamka anakwenda kwa Bwana. Haleluya. Haleluya. Mganga wa kienyeji anapewa first priorities kuliko Mungu aliyekuumba, kuliko Mungu aliyemweza yote kwenye maisha yako. I say shame upon you. Kama unaenda kwa waganga, I don't want that one. Haleluya. Hebu jamani, sema wewe roho ya kutamani hivyo vitu achana navyo. Toka ndani yangu. Hebu kemea roho ndani yako. Mwambie.
Bwana. Haleluya. Sitatenga muda wangu kwa ajili ya hivyo vitu uko vya nje vya duniani, havitonisaidia chochote. Yaani wewe vile uko busy na mambo yako, huna time kwa ajili ya Mungu, halafu Mungu na yeye aseme kwamba okay, na mimi niko busy. When you are in need, what will happen to you? You die effectively kabisa. Hello? Kuna mtu ananielewa? Kama Mungu ataamua leo kuwa busy kwa ajili yetu, tukaanza Baba, tunaita Yesu kimya, hivi utakuwa hai? Katika hali ambayo wewe uko katika wakati mgumu, unapita mapito magumu, unaona kabisa umefika mahali mbele huoni, hamna kitu unaweza kufanya, halafu Baba amenyamaza. Unaita na kuita na kuita, kimya, hajibu, hasemi chochote. Imagine utakuwa kwenye nafasi gani? Hebu tenga muda wako kwa ajili ya Bwana. Haleluya. Tusome Luka 10. Luka 10. Haleluya. Fungua kitabu cha Luka 10. Luka sura ya 10 mstari wa 39 mpaka 42. Haleluya. Luka 10:39 mpaka 42. Haleluya. Nitaomba tusome. Amen. Baba umepata, naomba nisaidie kusoma.
Kitabu cha Luka ule mlango wa 10 mstari wa 30 na
Amen. 39 mpaka 42.
mpaka 42.
Amen.
Biblia inasema, naye alikuwa na umbu lake aitwaye Mariamu, aliyeketi miguuni pake Yesu akasikiliza maneno yake.
Amen. Amen. Amen.
Lakini Martha alikuwa akihangaika kwa utumishi mwingi.
Amen.
Akamwendea akasema, Bwana, huoni vibaya hivyo ndugu yangu alivyoniacha nitumike peke yangu? Basi mwambie anisaidie. Bwana akajibu akamwambia, Martha, Martha, unasumbuka na kufadhaika kwa ajili ya vitu vingi, lakini kinatakiwa kitu kimoja tu.
Amen.
Na Mariamu ameliacha fungu lililo jema ambalo hataondolewa.
Amen. Amen. Mpaka 42. Mariamu amechagua fungu lililo jema.
42 nimemaliza. 42 inaanzia, lakini kinatakiwa kitu kimoja tu, na Mariamu amechagua fungu lililo jema ambalo hataondolewa.
Amen. Haleluya. Haleluya. Ukiangalia kitabu hichi cha Luka sura ya 10 mstari wa 39 mpaka 42, imetokea kwamba Martha pamoja na umu lake wamemwalika Yesu nyumbani kwao. Amen. Na Yesu akafika kwa wakati. Amen. Yesu alipofika kwa wakati pale nyumbani kwao, Mariamu alikuwa na busara ya namna tofauti. Akaona okay, Yesu umekuja. Tunajua zile karibu Akamkaribisha Yesu, akafika akaketi. Alipoketi, Mariamu akateka advantage. Akakaa miguuni kwa Yesu. Amen. Akakaa miguuni kwa Yesu. Akakaa kwa Bwana ili aweze kusikia neno. Amina. Ili aweze kujifunza miguuni pa Yesu. Haleluya. Lakini Martha hakuwa na hiyo busara ndani yake. Hakutambua hicho kwamba okay, Yesu amefika, natakiwa nikae pale chini ya miguu yake nisikilize kile ambacho Yesu anasema ili niweze kujifunza. Haleluya. Martha akawa busy sasa. Kachukua vyombo kaosha, kachukua sijui ndizi anamenya, kachukua nyama sijui kabandika, anaanza kuhangaika kupika chakula, anaanza kuhangaika na hiki na Wakati Yesu ameingia nyumbani kwake, haleluya, haleluya, akawa busy na vitu vyake, yuko busy na kazi, mara akafanya hiki, mara akafanya hiki, ili aonekane tu kwamba anafanya kazi. Haleluya, haleluya. Lakini Mariamu akakaa chini kwa Yesu, akatulia miguuni kwamba Bwana, kazi zipo tu, yaani vyombo vipo, nitaosha. Amen. Yaani kama ni kupika nitapika tu, yaani kupika kuko miaka yote, lakini Yesu yuko leo tu nyumbani kwangu. Haleluya. Akakaa chini akamsikiliza Yesu, akajifunza. Haleluya, haleluya. Yesu amekuja nyumbani kwako for the first time, ndio amefika, uwepo wake umekuja kwako, wewe uko busy na shughuli nyingine. Leo hii uko busy na mambo mengine, unaachana na Yesu, unaachana na Mungu wako, uko busy na mambo mengine. Haya mambo yako tu utayafanya leo, utayafanya kesho, utayafanya kesho kutwa. Haleluya. Lakini Yesu kupata muda wake, kupata nafasi ya kukaa na Yesu sio mara zote inapatikana. Haleluya. Kwa hiyo inabidi umpe Yesu first priority. Mpatie Mungu nafasi ya kwanza, kwamba no, Mungu kwanza, haya mengine yatakuja baadaye. Kazi ipo ninayo every now and then, na hata kama hii kazi ikiondoka, huyu Mungu niliye naye atanipatia kazi nyingine. Haleluya, haleluya. Lakini Mungu kwanza kwenye maisha yako. Haleluya. Ninatamani mtu mmoja aseme kuanzia leo, Mungu kwanza kwenye maisha yangu. Amen. Sitojali ya kwangu mengine kwanza, nitamjali Yesu kwanza. Amen. Mariam Mary akakaa chini ya miguu ya Bwana, akala neno, akajifunza. Amen. Akaelewa. Martha akaanza complaining. Na ndivyo ambavyo sisi tupo. Kwamba unafanya mambo yako huko nje, unafanya mambo yako yakienda vibaya, unaanza complaints kwa Mungu tena. Bwana, mbona vitu vyangu haviendi? Bwana, mbona kuna moja mbili tatu nne kwenye maisha yangu? Bwana, ina maana unioni? Bwana, kuna hiki na hiki, mbona haviendi sawa? Lakini umesahau kwamba hauna muda na Bwana. Ameanza kucomplain kwamba Bwana, mbona ndugu yangu huyo amekaa tu hapo hafanyi chochote, hanisaidii kazi. Yesu anajibu hapa chini, anasema, Martha, Martha, unasumbuka na kufadhaika kwa ajili ya vitu vingi visivyokuwa na faida. Amen. Halafu anamwambia chini, kinachotakiwa ni kitu kimoja tu, na Mariamu amechagua fungu lililo jema ambalo hataondolewa. Amen. Lakini kuna wakati ambapo sisi Wakristo hatuingii rohoni. Amen. Tuko kimwili zaidi, tuko physical sana. Amen. Yesu alipoingia, Mariam aliingia rohoni, akajua kwamba hapa sasa, ili kutap ile anointing, nikae pale miguuni kwa Yesu. Amen. Haleluya. Kwa sababu alikuwa rohoni, aliweza kutambua kwamba natakiwa nikae miguuni pa Yesu, nijifunze, niweze kula pamoja na Bwana, nisikie lile neno ambalo Bwana wangu atasema. Haleluya. Lakini Martha alikuwa mwilini, automatically ilikuwa ni kwamba alishindwa kuelewa kwamba hivi kumbe hivi vyombo nitaosha baadaye, hivi nitapika baadaye, hizi kazi nitazimalizia baadaye. Hebu ngoja niende nikakae chini ya miguu ya Bwana niweze kusikia lile ambalo amekuja nalo nyumbani kwetu. Amen. Hata wewe nyumbani kwako mgeni akija, najua kwanza, cha kwanza utamkaribisha, cha pili utamchukulia maji ya kunywa utampatia. Amen. Kama kuna soda basi akiingia dukani utampatia mgeni, si ndio? Na ndivyo ambavyo utamkarimu mgeni. Sasa mgeni amefika, wewe uko busy kupika huku, uko busy sijui unafua, uko busy sijui unatengeneza 1 2 3 4 5, what for? Amen. Huyu Yesu yuko sasa hivi kwenye maisha yako, baadaye anaweza asiwepo, na wakati una uhitaji naye ndipo ambapo anaweza asiwepo kwenye maisha yako. Haleluya. Ukaanza, Bwana, ninalia kila siku, jamani, mimi Mungu hanisikii, mbona mimi Mungu hanitendei, mbona mimi kwangu sioni kama Mungu anajibu. Kumbe there was a time Yesu alikuwa tayari kukusikia. Kuna muda ambao Yesu alitaka kusema na wewe, lakini wewe ulikuwa busy. Haleluya. Yesu akaondoka, na wakati wako ulikuwa ni muda ule. Ungekuwa rohoni, ungedumbukia rohoni, halafu ungepokea. Haleluya.
Bwana. Halafu ukiingia rohoni, Mungu atakwambia saa hizi ninakuhitaji. Saa hizi njoo tuseme pamoja. Haleluya. Saa hizi omba. Saa hizi fanya hivi. Kuna watu ambao wakikaa utasikia ndani yake anasikia omba sasa. Omba. Omba. Na kazi Bwana, ngoja kwanza nimalizie. Omba. Inakuja ndani, omba, unajisikia kuomba, unajisikia kuomba, na wakati mwingine unaweza kuona umenena ndani yako, lakini kwa sababu yuko busy, yaani yuko busy sana, anapotezea ile, yuko si kazini, yuko si wapi, anapotezea, anaendelea na kazi yake. Kumbe take even 10 minutes, hebu ingia rohoni kidogo, hebu omba, halafu rudi kwenye kazi yako, malizia, utafanya kazi kwa usahihi. Haleluya. Kuna watu kabisa anakuta kama amesikia ndani yake omba omba, yuko busy, anakwambia anasaini mafomu, sio anafanya nini, anafanya nini. In the end anajikuta amefanya worse, ameharibu. Kwa sababu alikuwa asikie sauti ya Bwana anayemwambia omba, omba ndani yako. Kumbe kuna mtego wa adui pale. Huenda ungeingia kuomba ungegundua kwamba hapa kuna shida. Amen. Usije saini zile fomu ukajiingiza kwenye mtego wa adui. Haleluya. Kwa hiyo ukisikia ndani yako omba, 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 hata kama uko katikati ya kazi, haijalishi uombe kila mtu akusikie. No. Amen. Haijalishi uombe kila mtu akusikie, hapana. Amen. Unaweza ndani yako tu kaanza kuomba reka ya maseketereboshanda ya basikata ya banena kwa lugha. Omba, Bwana Yesu, ninakushukuru kwa sababu umenikumbusha kuomba. Ninajua Mungu liko jambo unataka kusema nami sai. Mungu nifungulie, nifunulie Bwana sawa sawa na utukufu wako. Yaani unaanza kuomba unakuta Mungu anakuwekea mkazo kwenye vitu. Ukija ukiangalia zile documents unakuta hivi hapa ningesoma haraka haraka kumbe ungeruka. Ungesaini vitu ambavyo hukustahili kusaini. Amen. Lakini Mungu amekukumbusha. Unajikuta ufanye mistakes, lakini kuna watu wamefanya mistakes, wamesaini vitu ambavyo mpaka leo vimefunga maisha yao. Luka 10:39 pale narudi tena. Amen. Amen. Naye alikuwa na umbo lake aitwaye Mariamu aliyeketi miguuni pake Yesu akasikiliza maneno yake. Haleluya. Haleluya. Wakati Yesu anaondoka mahali pale, aliyekuwa amefaidika ni Mariamu. Haleluya. Kwa sababu yeye alikaa pamoja na Yesu. Na ndio maana Yesu alisema amechagua fungu lililo jema na halitaondolewa kwenye maisha yake. Kwa sababu kile Yesu ambacho alisema naye Mariamu pale ni kitu ambacho kilifanyika baraka kwenye maisha ya Mariamu. Lakini Martha automatically hakupata kwa sababu yeye alikuwa busy. Amen. Haleluya. Haleluya. Tunapaswa kutenga muda kwa ajili ya Mungu. Amen. Na usimpangie Mungu ratiba kwamba Jumatatu, Jumanne, Jumatatu niko busy, Alhamisi, Ijumaa, yani nitakutana na Mungu Jumamosi labda kwenye maombi au Jumapili. Kusema kwamba tukutane kwenye maombi Jumamosi na Jumapili haijakwambia kwamba usifike madhabahuni katikati ya wiki. Amen. Ukisikia kufika madhabahuni muda wowote, njoo madhabahuni, piga magoti, omba, fika hapa mahali, fanya ambacho Mungu atakutuma kufanya madhabahuni kwa Bwana. Haleluya. Lakini sio mpaka Jumamosi kwenye maombi ndio umefika kanisani, sio mpaka Jumapili ndio ufike kanisani. Umemwekea Mungu schedule, umempangia Mungu ratiba yako na hutaki ivurugwe. Amen. Haleluya. Haleluya. Hebu usimpangie Mungu ratiba, hebu mwache Mungu akupangie ratiba. Haleluya. Acha Mungu akupangie ratiba kwenye maisha yako. Atakwambia, mwanangu, ukiamka asubuhi, cha kwanza niombe. Amen. Njoo mbele zangu, omba. Halafu ibariki siku yako, funika vitu vyako utakwenda kuvifanya siku nzima katika uwepo wa Bwana. Omba Mungu awe pamoja nawe, akusimamie katika kila ambacho utafanya siku hiyo. Amen. Haleluya. Kutokutoa muda wako kwa ajili ya Bwana ni hatari kwa afya yako. Amen. Mwambie jirani yako, kutokutoa muda wako kwa ajili ya Bwana ni hatari kwenye maisha yako. Haleluya. Ni hasara kubwa sana katika maisha yetu ya kiroho. Amen. Haleluya. Soma Isaya 40:31.
Isaya sura ya 40 mstari wa 31.
No? Nitasoma katika jina la Bwana. Haleluya.
Amen. Amen.
Ukisoma kile kitabu cha Isaya mlango wa 30 au mlango wa 40 ule mstari wa 31.
40 31. Amen.
Maandiko yanasema katika utukufu wa Bwana, bali wao wamngojeao Bwana watapata nguvu mpya, watapanda juu kwa mbawa kama tai, watapiga mbio wala hawatachoka, watakwenda kwa miguu wala hawatazimia.
Amen. Hallelujah. Amen. Hallelujah. Hallelujah. Kumbe kuweka muda wako kwa ajili ya Bwana kuna faida kwenye maisha yako. Ukitenga muda wako kwa ajili ya kumsubiri Bwana kuna faida kwenye maisha yako. Haleluya. Bali wao wamngojeao Bwana watapata nguvu mpya. Moja, ukimngojea Bwana unapata nguvu mpya. Ukitenga muda wa kumngojea Bwana unapata nguvu mpya. Kwa maana yeye akija anakuja na nguvu mpya, anakuja na uwezo mpya kwenye maisha yako. Haleluya. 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 Watapanda juu kwa mbawa kama tai. Amen. Mungu uwepo wake ukija kwako utapanda juu kwa mbawa kama tai. Haleluya. Haleluya. Utajikuta unapiga mbio zako, unafanya kazi zako na wala hauchoki. Haleluya. Haleluya. Watakwenda kwa miguu na wala hawatazimia. Amen. Haleluya. Watu wengi wamekuwa, kuna watu ambao ninawaitaga wale wanaitwa nini? Wanaitwa yani kuna jina fulani hivi wanaitwa wale watu ambao hawafanyi kazi sana. Yaani akifanya kazi kidogo chini, akifanya kazi kidogo amezimia, akifanya kazi kidogo mgongo unauma sijui. Nataka nikwambie kwamba ukiwa na Yesu ukampatia Mungu nafasi kwenye maisha yako, hamna ugonjwa utakusumbua, hakuna shida itakayokuja kwako, hautazimia katika jina la Yesu Kristo. Haleluya, haleluya. Huo mgongo kama unakusumbua, uambie huo mgongo kwamba yeye yuko Mungu aliye hai, na huo mgongo utaachilia. Haleluya. Ukimpatia Mungu nafasi kwenye maisha yako, naye atafanya sawasawa na utukufu wako. Make a declaration kwamba ninamgoja Bwana, saa hii ninakwenda mbele za Mungu, saa hii ninakwenda kusema na Bwana, saa hii ninaomba mbele za Mungu. Haleluya. Utajikuta kwamba hauzimii katika jina la Yesu. Kwa nini wewe uwe mtu wa kudondoka kama mdondo, kama kuku mwenye mdondo? Yaani yule kidogo tu mweleka. Na kuna watu ambao wanakujua kwa sifa hiyo kwamba yule mtu hawezi kufanya chochote. Nataka nikwambie kwamba hiyo sifa kwenye maisha yako leo inaondoka na hautakuwa vile ulikuwa katika jina la Yesu. Kama walikuwa wanakuona wewe ni mtu ambaye hauna afya njema, wewe ni mtu wa magonjwa kila siku, wewe ni mtu ambaye huwezi kufanya kazi nzito, leo nataka nikwambie hautazimia katika jina la Yesu, asema Bwana wa majeshi. Haleluya. Ukitoka hapa siku ya leo, usiwe vile ulikuja. Amen. Usiwe vile ulikuja. Kama ni ugonjwa, ukemea ugonjwa humo ndani, sema leo kwa jina la Yesu, niachilie. Hautafanya nionekane mimi nina ulemavu. Amen. Kuna watu wanashindwa kupata kazi kwa sababu tu eti wana magonjwa fulani fulani ambayo hawaruhusu wafanye kazi nzito. Na kutamkia kuanzia leo katika jina la Yesu, kazi nzito utafanya na hautazimia katika jina la Yesu. Haleluya. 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 Tenga muda wako kwa ajili ya Bwana. Haleluya. Haleluya. Ukitenga muda kwa ajili ya kusoma neno, umeshatenga muda kwa ajili ya Bwana, unaamua sasa, muda fulani nitasoma neno, muda fulani nitaomba. Baada ya neno automatically utamalizia na maombi, si ndio?
Muda fulani nitaomba. Amen. Lakini muda fulani nitasogea mbele za Mungu nimwambie Mungu, naomba ushirika nawe. Hebu njoo Mungu tusemezane. Bwana nifunulie, kuna vitu fulani havijakaa sawa. Naomba Mungu nipe mafunuo. Haleluya. Tafuta ushirika na Yesu. Amen. Jenga ushirika na Bwana, naye atakuonekania. Utajikuta kwenye maisha yako you see things. In the realm of the spirit unaona vitu. Kama kuna mahali kuna vitu viligoma, unaona kabisa kwamba hapa kuna mpenyo. Alafu Mungu anakwambia fanya hiki, fanya hiki, hiki hapa usifanye. Alafu ukifanya hiki unaona unatokezea pale. Na unaweza kuwa umekaa tu muda mwingine meditate. Amen. Kaa chumbani kwako, kama ni sebuleni kwako, mahali penye utulivu, kwenye uwepo wa Bwana, halafu relax. Mwite Bwana, mwambie Bwana, nakuomba njoo niseme nami. Halafu tulia. Utaona vitu vinakuja. Amen. Kama njozi waziwazi. Tena unaona kwa macho. Anakuonyesha labda umeamka, umeinuka, umepanda gari, umeenda mahali fulani, umechukua kitu fulani, umefanya, kimefanikiwa kwenye maisha yako. Mungu anakuonyesha. Amen. Yaani nilikuwa nakuwaza, nikasema nikutafute, afadhali umekuja mwenyewe. Unashangaa umetoka pale una 200,000, umetoka pale una 500,000. Haleluya. Imekuja from nowhere. Kumbe usingekaa kwenye maono usingemuona yule mtu, wala usingemwaza. Na unaweza kukuta umekaa tu, amekuja image yake cha. Afu unamuuliza Mungu, kwani kuna nini? Anakwambia kamuone fulani. Unaenda kumuona fulani, unamkuta kumbe fulani ni mgonjwa. Kama ni mama yako, kama ni mjomba yako, kama ni ndugu yako. Kumbe ile image imekuja cha, ni Mungu anakuonyesha kwamba kuna shida mahali. Hebu mtafute huyu mtu. Hebu nenda kamuone. Utakuta yule mtu ana shida, unaenda kumsaidia. Haleluya. Haleluya. Na unaweza kuwa umelala, umekaa, una imagine, unakuta mtoto wako anatoka nyumbani, vision inaenda, anavuka barabara, halafu unakuta mtoto gari hiyo inataka kumgonga mtoto wako, unashtuka. Kwa jina la Yesu ushindwe wewe. Unaanza kukemea. Kumbe ni Mungu anakuonyesha kwamba mtoto wako yuko kwenye hatari ya kugongwa na gari. Be very serious, be very careful na mtoto wako. Haleluya. Kwa hiyo kuna muda ambao ukikaa na Bwana in vision atakuonyesha vitu. Amen. Amen. Tenga muda wako kwa ajili ya Bwana, utaona vitu vinaanza kumanifest kwenye ulimwengu wa roho. Haleluya. Haleluya. Amina. Mtu akiwa kwenye ile hali ya mwishoni kabisa, mauti ndio yanamkaribia, roho inataka kuacha mwili, anamkumbuka Bwana. Amen. Alafu anaanza, Yesu, nione Bwana, niokoe mtoto wako. Give me another chance. Nipatie second chance Mungu ya kukuabudu. Nipatie muda wakati mwingine Bwana nisogee mbele zako. Haleluya. Haleluya. Lakini sijawahi kuona mtu anaomba apatiwe muda kwa ajili ya zile schedules. Sijawahi. Sijui kama ushawahi kukutana naye. Mtu yuko kwenye dakika za mwisho, yani anakaribia kufa, halafu anakumbuka kazi. Sasa ndio uone kwamba Mungu ni wa muhimu kwenye maisha yako. Haleluya. Haleluya. Utajikuta unamkumbuka Bwana kwa sababu umeona kabisa hali uko nayo, hamna kitu unaweza kufanya isipokuwa Bwana aingilie kati. Amen. Basi mkumbuke leo Bwana katika zile kazi zako, ujue kwamba hamna kitu unaweza kufanya isipokuwa Mungu aingilie kati. Amen. Haleluya. Kuna watu wako hapa lakini kazini vita. Vita, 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 vita. Lakini ukikaa karibu na Bwana unakuta Bwana anawapangua wale maadui zako. Kama kuna jambo baya wanataka kufanya juu yako, lile jambo linawakuta wao katika jina la Yesu Kristo. Haleluya. Haleluya. Kwa sababu umetenga muda wako kwa ajili ya Bwana, umeweka muda wako kwa ajili ya kusema na Mungu. Mungu anaona, mtoto wangu, hawa watu wanataka kumfanyia uhaini, hawa watu wanataka kumfanyia ndivyo sivyo, hebu ngoja niwapangue. Haleluya. Unakuta kwako kuna barua ilikuwa inakuja, iko kwenye process, imefika njiani, ile barua imekwama, halafu ime requested back to the sender. Barua imerudi kwa aliyetuma.
Ukiona watadhalilika mbele zako ukiona, kwa sababu wao uko bize na Bwana, Bwana yuko bize na wao. Haleluya, haleluya. Reka ya masataraboshi. Leo sio siku ya kawaida, kuna kitu ambacho unakwenda kupokea. Amen. Kuna kitu ambacho unakwenda kupokea kisichokuwa cha kawaida, na kuanzia leo kwenye maisha yako utaona kitu kinasumbua, kwa maana Bwana atakuwa in control. Yeye Mungu atashughulika na ya kwako, kwa sababu umempatia Mungu nafasi, umempatia Mungu muda wako. Haleluya, haleluya. Haijalishi umefanya mangapi mabaya juu yako, na kuna watu wanaweza kuwa wanafanya vitu vibaya, lakini wanashindwa, wanajiuliza, hivi kwa nini? Mbona kila tukijaribu kutuma makombora kwake inashindikana, kila tukituma hili inashindikana. Wametuma maimuna kwako imeshindikana, wametuma pepo mchafu kufaranganisha kabisa kazini kwako imeshindikana, wamefanya kila iwezekanavyo imeshindikana, kwa sababu tu moja, umeweka muda wako kwa ajili ya Mungu, na ndio maana wanakushindwa, wakuwezi. Kila wakijaribu wanakutana na fire, kila wakijaribu kufanya hivyo wanakutana na moto, kila wakijaribu wakuvuruge wanakuta haiwezekani, kwa sababu yuko Bwana kwenye maisha yako. Haleluya! Tenga muda wako kwa ajili ya Bwana, patie nafasi, halafu mwache Mungu atende kwenye maisha yako. Utashangaa, unaambia wala wanakwambia, bwana wewe una mganga gani? Eh? Wewe una uchawi gani? Waambie nina mchawi, mchawi kuliko wachawi wote, mganga wa waganga wote, naye si mwingine ni Yesu Kristo.